DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.
DSJ FM katika matangazo moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Yanga dhidi ya Azam FC, kikosi chao ni hicho. Farouk Shikalo ndo golikipa, mfumo ni 4-4-2. Michael Sarpong pamoja na Saido Antibiotic Ntiba za Mkiza ndio wanakwenda kuunda safu ile ya ushambuliaji. Ni mbele ya Azam FC. Kwa upande wa Azam ni 4-4-2 ambapo Mathias Kigonya ndiye mlinda mlango goli nambari 1 pale, lakini Prince Mpumelelo Dube pamoja na Haya Zaid ndio wanakwenda kuunda kikosi cha ushambuliaji. Kwa upande wa Yanga, kocha Nasruddin Mohamed Nabi ndiye kocha mkuu huyo, lakini Chike George Lwandamina kwa upande wa Azam FC. Huu ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Ramadhani Kayoko tayari kishapuliza kipenga. Mimi ni Abdul Razak Omari, nite Mr Afro, sauti ya vibe, sauti ya shangwe. Tayari Dar es Salaam Young Africans wamekwisha anza hapa, mpira tayari uko uwanjani ule. Sasa ni Idi Seleman Nado ya Haya Zaidi ndani ya penalty box, anaachia shuti ile. Ah! Ilikuwa ni shuti kama sio pasi alikwenda kupiga ile Idi Seleman Nado, lakini Ayubu Lyanga alishindwa kugusa kidogo tu ili iweze kukwama katika wavu pale. Ni ndani ya dimba dogo la penalty boxing. Ayubu Lyanga ameshindwa kufanya finishing iliyokuwa nzuri pale maridadi kabisa. Mpira umekuwa umenoga hapa msikilizaji. Sasa nimepukiza ndani huko ile Saido anainyaka vizuri pale Mathias Kigonya. Wanakwenda sasa Ayubu Lyanga. Ayubu Lyanga mashariki mwa uwanja sasa ni Yahya Zaidi kwa Idi Seleman Nado katika nafasi, Nado akatoa pale. Wanakosa. Mambo ni magumu kweli msikilizaji kwa Dar es Salaam Young Africans. Katikati mwa uwanja Saido Ntibazonkiza anamtia tobo pale Mudathir Abbas anaitumbukiza huku Daniel Amoah anakaa uzuri pale. Wanao bado Dar es Salaam Young Africans na mimino ndani huku bado Yakuba Songi atafanya ni Yakuba. Mathias Kigonya ananyaka pale ile. Angefanya nini Yakuba Songi? Akili ilikuwa na mruhusu lakini miguu yake ilimkataa. Alitaka kufanya pressing nzuri lakini ikakataa pale ndani ya penalty boxing. Mambo ni mazuri, mambo ni bulbul msikilizaji hapa. Azam wanakwenda sasa, bado Yakuba ule Saido sasa anaipenyeza pasi ile inakuwa nzuri. Oho, wadada anaharibu, wadada anaharibu. Daniel Amoah anakwenda kusahihisha madhambi yale ambayo alikwenda kufanya Nicholas Wakiro wadada. Ni yake mregeshe Mathias Kigonya, lakini ndio hivyo imekataa ile, amepishana na mpira Mathias Kigonya, lakini Daniel Amoah akasema nimekaa vizuri, nimekaa maridadi, mimi ni beki wa mwisho bwana. Amekwenda kumalizia ile, mambo bado yanazidi kuwa jahia jahia, inadumbukizwa kwa pa anadaka. Inachua mbali sasa huku inamgonga ile Abdalla Haji Shaibu Ninja. Prince Dube anafanya nini? Dube Unajua ni kwa nini anaitwa Dube? Inanikumbusha mbali sana. Kuna mwanamuziki anaitwa La Philip Dube. Huyu ni mwanaharakati akiwa anasimamia haki iweze kutendeka, lakini huyu ni mwanaharakati wa kimpira akiwa anaisimamia furaha ya wana wa Azam, wana wa Rambaramba, anahakikisha kila siku wanazidi kufurahi katika mechi ambayo Azam anakwenda kuicheza. Aliachia kiki kimbunga, kombora moja zito sana na kwenda kumsambaratisha golikipa Dar es Salaam Young Africans. Ni mita karibia 30 hivi kutoka katikati mwa uwanja. Aliachia kiki kimbunga na kwenda kumsambaratisha Farouk Shikalo. Goli moja tamu sana kutokea mashariki kusini mwa uwanja pale. Azam wanatangulia dakika za jioni jioni, dakika 86 msikilizaji, mambo ni jahili jahili hapa. Wana Yanga wanafuta jasho, nini kinawatendekea hawaamini kinachokwenda kuendelea. Mpira tayari ushawekwa kati pale msikilizaji, wanakwenda kuanza pale Dar es Salaam Young Africans. Mambo si mazuri kwao. Haya sasa mpira umekwishaanza na kutoa mbali hadi Jerusalem Machupa. Inagonga kichwa maridadi kabisa ile. Mudathir Abbas ananyang'anya pale na Faisal Salum Abdallah Fei Toto anakwenda akizimana Niyonzima, anakwenda pale nini? Mpira umekwisha. Mpira umemalizika msikilizaji hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga, dakika 90 zimekwisha malizika. Shikalo waamini pale nini kimekwenda kuwatendekea. Daniel Amoah anakwenda kushangilia na mashabiki pale, anacheza ni goli moja zuri, goli moja maridadi. Kiki kimbunga aliachia akakunjuka mkwaju mmoja maridadi sana mbele ya Abdallah Haji Shaibu Ninja na kwenda kumsambaratisha Farouk Shikalo. Angefanya nini? Wanapeana pongezi hapa kama ilivyo ada. Ni mpira umemalizika, Yanga hawajapata kitu hivi sasa, mpira tayari umekwisha malizika, wanarejea vyumbani. Yanga ndio hivyo, wamepoteza mpira, wamepoteza mechi hii, wamepoteza ushindi mbele ya Azam FC.
Nirudishe sasa hivi matangazo haya studio. Naam, kama ulivyosikia mchezo umeshikwisha tamatika ambapo Azam wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam. Ni charazio ujumbe wako maandishi kupitia 0692 50 40 20. Mimi ni Sauti ya Vibe, Sauti ya Shangwe, Mr Afro Abdulrazak Omari. Niko na Hadi Sam Zumba, gogo ya michezo. Zumba, nini tathmini yako katika mchezo huu?
Kwa upande mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zinashambuliana. Yaani ukiangalia nafasi ambazo wamepata Azam FC na nafasi ambazo wamezipata Yanga zinashabihiana. Lakini kilichokuja kuamua mchezo ni mtu mmoja ambaye ni katili, kwa sababu ukiangalia wote walikuwa wanapata nafasi za kufanana, lakini hakukuwa na mtu ambaye ameweza kufanya ubunifu. Kwa hiyo alichokifanya Prince Dube ni kujiongeza. Ukiangalia alipokea mpira na akafunga goli zuri.
Tusalie hapo hapo katika goli. Unafikiri Yanga walifeli wapi mpaka Azam wakaweza kuadhibu kiasi hicho?
Walipofeli ni sehemu ya ubunifu, kwa sababu ukiangalia kuna nafasi alipata Yakuba na ilikuwa ni nafasi ya wazi, walikosa. Kwa hiyo walifeli katika upande wa ubunifu.
Tuje kwenye goli sasa hapo. Nani ambaye kazembea katika goli mpaka Azam wanakwenda kuandika bao la kwanza?
Kwenye goli sione kumlaumu, lakini ukiangalia ni kwamba Agrey Morris alihamisha nusu ya uwanja.
Lakini Ninja pale umemdunda pale, ina maana hakuangalia, marking yake haikuwa nzuri.
Ile ni bahati mbaya kwa sababu Agrey Morris alihamisha nusu ya uwanja.
Aya, sasa Zumba anatamatisha hapa nikisoma ujumbe wako. Huyu ni Samiri Mbaraka anasema da, nimesikitika kweli Yanga kufungwa. Huyu anaitwa Steve Champion anasema ndio hivyo, liwalo na liwe. Msikilizaji, sina mengi ya kuweza kuzungumza na wewe, itoshe tu Waswahili wanasema kwamba panapobudi hubidi, nami sina budi kutamatisha matangazo haya hivi sasa. Hii ni DSJ FM, mimi ni Abdulrazak Omari, Mr Afro, ni Sauti ya Vibe, sauti ya Shangwe. Kwa heri kwa sasa.
Sana studio, matangazo moja kwa moja nikiyapata kutoka pale DSJ FM na 104.6 ndio mechi yenyewe ambayo inacheza hapa Simba Sports Club wakimenyana vikali dhidi ya Geita Gold pale Mkapa Stadium. Upepo unavuma, Aisha Manoni iko pale, lakini pia Banda ndio inaongezeka, lakini pia Geita Gold hakuna aliongezeka, mfumo ni ule 4-4-2, lakini pia moja kwa moja Sunday Komba anakwenda kuchezesha mchezo huu katikati, mpira umekwisha anza tayari, anasogea pale nani Bwalya, Bwalya anamsogezea pale, anamsogezea nani, amuone mtu, sogea pale Bwalya, anamsogezea nani, yuko wapi? Upande mashariki mwa uwanja, anamsogea pale, yuko wapi? Amuone Sure Boy, Sure Boy anasogea naye pale, come on, anasogea naye pale Kibu Dennis, Kibu Dennis, Banda, Banda, Peter Banda! Nilikwambia mgagana uko hali wali mkavu, mgagana uko hali wali mkavu. Peter Banda anadhihirisha kwamba yeye bado yuko Msimbazi sana. Dakika ya mapema kabisa, dakika ya 9, Peter Banda anaweka goli la kwanza ndani ya Simba Sports Club. Ilikuwa ni pasi nzuri kabisa kutoka Kibu Dennis. Washabiki wa Simba wanasema yuka mnyama ameamka, mnyama anawika baada ya kuchinja mkubwa Nyau. Naam, Simba moja Geita Gold hamna kitu. Ni pasi ile kutoka kwa Shomari Kapombe, Shomari Boy alimsogezea pale Geita, hakuona kabisa, lakini Peter Banda akamalizia, ugali ukawa ni mtamu. Mpira umekwisha anza dakika 25 tayari. Yule nani anasogezea pale mashariki mwa uwanja, hakuna. Naam, Jeremia anasogea pale, yuko kwenye 18 tayari ya Simba. Yuko wapi Jeremia? Hamuoni mtu pale, mashabiki come on! Amepaisha. Namna gani pale hawaoni? Tulia tayari, mpira umekwishaanza. Simba anashambulia tayari katika goli la Geita, anasogea yule nani, come on! Kwa nini hamuoni kipa? Manula amelala sana. Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwake, na alipokuwekea Manula hakuweza kuiona, na ikawa ni ameipanchi pale. Mpira unaendelea tayari. Banda Banda anasogea kwenye 18 ya Geita. 18, come on! Boko! Akuoni Kibu Dennis anasogea, yuko nje ya boksi. Wapi yuko wapi? Hamuoni? Come on! Namna gani pale kipa anaiona wa Geita vizuri kabisa. Anasema tulie wachezaji. Banda alimpasia Boko, Boko akatoa kipa, mpira umekaribia tayari. Kipindi cha pili yule anaendelea, Jeremia anamsogelea pale. Boko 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 haoni. Anapiga pale. Manula anaiona, anaitoa. Mko wapi mabeki wa Simba? Dakika 50 tayari. Yule Jeremia anamsogelea Manula. Namna gani pale? Bendera imekwisha simama tayari. Manula simama, mchezo unaendelea. Mabadiliko, Morrison anaingia, Mzamiru anazama ndani. Tunakwenda kuona Mzamiru anazama ndani, boli inatoka. Ukuta ule pale tayari wa Geita. Geita kama unampatia Morrison, come on! Goli! Goli! Wachezaji wa Simba Sports Club, Morrison akitokea benchi pamoja na Mzamiru wakipeleka pasi, wamekaa ndani kwa muda mfupi.
One touch one goal. Mzamiru huwezi la pili kwa Msimbazi. Hakuna anayeweza kuamini. Wanakwambia hatujamaliza. Msimbazi 2, Geita Gold 1. Mpira unaendelea tayari. Mpira umekwisha anza. Naam, wachezaji wa Simba wana morali. Morrison bado yuko mahiri kwa ajili ya kuona namna gani anaweza kuisaidia timu yake ya Simba, Msimbazi Sports Club. Unasikiliza na kutazama, huwezi kuamini Msimbazi wana morali na hali ya juu kabisa. Lakini katika matangazo haya yanapatikana pale DSJ FM masafa ya 104.6 ndio ambayo tunapatikana pale moja kwa moja. Mimi mtangazaji wako Julian Sikawiche nakuletea kutoka hapa katika dimba la Mkapa. Hakuna anayebisha, Msimbazi anaua mtu, Msimbazi anachinja moto. Hakuna lolosalia ndani ya dimba la Mkapa. Ni mechi hiyo ya kirafiki, lakini pia mechi ligi kuu NBC inaendelea, Simba wakiwa nyumbani wakieleza ubabe wao pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hatoki mtu, wanakwambia hatujamaliza. Na msikilizaji wangu pale Morrison kashaingia ukuta leo katika Geita, anampatia pale Mzamiru. Mzamiru, come on. Go! Nilikuambia Geita Gold wamelala pale. Hawakuona kitu kimezama kwenye neti. Morrison anamsogelea anamwambia Mzamiru, one touch one goal. Hakuna aliyeiona. Mzamiru ameingia na kupata goli. Msimba anakwambia lazima anatoka mtu hapa. Chinja chinja na tazama Mzamiru alipatia goli safi kabisa, ilikuwa ni Mlenda. Songe Mlenda. Naam. Mzamiru alipatia pasi nzuri kabisa. Kipa aliweza kupepesa macho, hakuiona. Kitu kikaingia namna hiyo. Kikazama. Dakika 63 tayari. Anasogea pale Yeremia, George Mpole, George Mpole, George Mpole. Come on! Manula kaiona. Changamka Manula, toka uwanjani tayari. Jeremia alimpasia mwenyewe ndio. Ehe. Mshahara unaingia kama kawaida. Jeremia anasogea kwake, Jeremia anampatia wapi? Sione mtu. George Mpole kwake wapi? Mhabili! Come on! Msimbazi, Msimbazi tulia. Msimbazi tulia. Goli maridhawa kabisa. Pasi ilitoka kwa Jeremia. George Mpole akapokea. Akazama nayo kimiani. Simba 2 lakini pia Geita 1. Mpira ukishaanza mashambulizi yanakwenda katika lango la Simba. Sogea nayo pale. George Mpole! Nani? Sio goli. Anaambiwa ni faulo ile. Sande Koma anamwambia tulia. Ile ni faulo. Fredrick tulia kwanza wewe. Alipatia Jeremia akapatia George Mpole. George Mpole akaizamisha kimya na kichwa. Lakini refa akamwambia tulia, hiyo ni faulo. Faulo tayari pale. Walikuwa wapi kina Morrison? Mpira umekwisha katika dimba la Mkapa. Hakuna kinachoendelea. Simba 2, Geita 1. Kwako studio. Naam. Mpira umekosa kuisha dakika 90 na nyongeza ni 2. Unasemaje tathmini za mpira kati ya Geita na Simba?
Of course mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Kunaona kocha Fred Felix Minziro pamoja na Pablo Frank Martin, wachezaji ambao ni makocha ambao wana uwezo mkubwa sana katika upande wa ushambulizi.
Naam.
Ndio maana mechi ilikuwa imechangamka sana na aina ya wachezaji ambao wameanza katika vikosi vyote viwili, upande wa Geita pamoja na Simba Sports.
Kitu gani kilisababisha pale mechi kama ni ngumu kati ya Simba pamoja na Geita, kwa sababu yellow card zilikuwa ni 4 kwa Geita, ni kama walikamia hivi mchezo?
Of course mchezo ulikuwa na tension kubwa sana.
Naam.
Simba, wachezaji wa Simba ni wajanja, wachezaji.
Siku maridadi, siku murwa kweli kweli. Ni dabi ya Kariakoo, Yanga versus Simba. Mechi ya ngao ya hisani, uwanja umetulia. Simba hao wanashangilia huku wananchi wakiona leo nini watakwenda kufanya kugombania ngao ya hisani. Inapendeza, inapendeza kweli kweli, rangi ya dhahabu. Karibu kwenye simulizi ya dakika 90. Utakuwa na mimi Dennis Mbongo, sauti ya Dubu. Vikosi vyote viwili vikiwa vinatoka uwanjani. Nani kikosi cha Yanga hicho, Djigui Diarra akianza katika eneo la goalkeeping, lakini yupo Fiston Mayele, mchezaji wa kuchungwa kweli kweli katika kikosi cha Yanga ambaye msimu uliopita alifunga magoli 16, 10 akifunga kwa mguu wa kulia, 4 akifunga kwa mpira wa kichwa, huku mawili akifunga kwa mguu wa kushoto. Kasim Banga Mohamed mkono ni line, mpira umeanza hapa. Mohamed Ouattara anagonga mpira kwa Enoch Inonga Baka Varane, eh? Anaenda kwa uzuri kabisa na drive bado Varane anaingia, Varane atoa pasi nzuri kule pembeni. Haya, Israel Patrick Mwenda weka mpira kule, Clatous Pasi. Angalia sasa wanatengeneza shambulizi kupitia Clatous Chota Chama, aingiza ile Pape Ousmane Sakho! Pape jezi nambari 10 kitaalamu, ilipigwa pasi hapa, ilipigwa pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama. Osman Sakho anaweka ndani, what a goal! No receiving, one touch, one goal. Pape Osman alinyosha mkono ishara ya nipo mwalimu. Clatous Chota Chama akamwambia hiyo hapo baba, enjoy. 1-0 anakwenda. Oh! Enoch Varane anacheza nini hapa? Enoch Varane, dangerous play. Naogopa. Alikuwa na dribble mpira vizuri. Tazama Rabsha, tazama Juma Shabana, anamwambia mchezo gani huu? Amepata moto Salma Bakar Shwabo. Zikiwa zimeongezwa dakika 2. Oh! Namna gani Enoch? Oh shit. Ni hekima za mwamuzi, akapata moto, damu ikachemka. Salum Bakar Shwaboy akasema nini hii? Nini hii? Tusubiri kuona. Haya, anakwenda Khalid Aucho, pasi vizuri kabisa Fiston Kalala Mayele, toa pasi Khalid Aucho kumtafuta Stephane Aziz Ki, Mr. Funguo, chomeka pasi katikati pale Fiston Kalala Mayele. Fiston! Wacha nigune. Wacha nigune. Wanaopenda usingizi watakula ni wanachota. Fiston Kalala Mayele anawaambia mimi ni generator. Angalia hiyo. Che che che, alipiga pass akaingia kwa mguu wa kushoto. Beno David angefanya nini? Amelazwa manuari. Oh. Angefanya nini? Mwanaume mwamba kweli kweli. Huyu hapa anaingia sasa ndani. Dejan Jerjovic anatoka nje. Habib Kiombo moja, dakika ya 69. Dejan anakwenda, angalia pasi ya Dickson Job. Fiston Kalala yeye anaingia bado. Fiston afinya. Fiston, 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 Fiston. Sikia kelele. Amini hapa babu. Amini hapa. Amini. Joash Onyango anashika tama. Jonas Gerald Mkude anashika kichwa. Pasi nzuri sana. Dickson Kazi, umri mdogo, tazama vibe la mashabiki wa Yanga. Oho! Nifanye nini mimi? Goli la pili. Goli la pili. Haijaisha mpaka ishe. Pa pa pa, chukua hiyo. Pa pa pa, chukua hiyo. Anakera, anamuuliza maswali mazito. Zoran Maki anakaribishwa Dar es Salaam, anakaribishwa kwenye dabi ya Kariakoo. Kama Fiston, Fiston, Fiston anafungua account, goli mbili on scoreboard. Oh, Beno David tavunjika tu mbavu wewe. Anasema nimemaliza mwanaume wa soka. Angalia wanamchapa Enoch Inonga, wanamchapa, ni utani wa soka. Mashabiki wa Simba hawaamini. Dakika 90 zinaelekea kukamilika, wakati Young Africans position 51 Yanga wanaongoza, huku Simba wakiwa na asilimia 49, yellow card 3 kwa Yanga na Simba ni 2. Ni kuaje sasa katika matangazo haya moja kwa moja ulikuwa na mimi Dennis Mbongo niliyekuletea tafsiri na huduma hii ya mpira wa moja kwa moja kutoka hapa Lupaso jijini Dar es Salaam, jiji la maji chumvi. Tunakwenda studio kwa ajili ya tathmini na wachambuzi wetu. Naam, tumerejea hapa msikilizaji, tumetoka kusikiliza matangazo ya moja kwa moja. Fiston Kalala Mayele, kijana wa mjini huyu, anawalaza washabiki wa Simba Sports Club kwa goli 2. Tupo hapa na mchambuzi wangu Ali, mambo vipi?
Safi
Dakika 90, Fiston Kalala Mayele goli 2, Simba goli 1. Walianza kutangulia Simba Sports Club, wamefeli wapi Simba?
kabisa. Hii ni dabi kubwa kabisa, very technical match. Kila kocha ameweza kuonyesha mbinu zake kuweza kumshinda mpinzani wake. Tumeona Nabi alirekebisha makosa baada ya kipindi cha kwanza Simba Sports Club kuweza kuongoza goli la kwanza, akaenda kufanyia marekebisho katika kikosi chake cha Dar es Salaam Young African na kufanya mabadiliko mazuri ambayo aliweza kuingia Bernard Morrison na Jesus Moloko kuweza Kufanya mashambulizi katika timu ya Simba Sports Club.
Naam. Tusalie hapo, mashambulizi yamefanywa kwa wingi. Possession asilimia 51 kwa Yanga, asilimia 49 kwa upande wa Simba Sports Club. Nani alifanikiwa leo katika ule tunasema uchezaji binafsi, katika uwezo binafsi kati ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga? Mchezaji yupi alikuwa katika performance ya hali ya juu sana leo?
Kwa leo ni Stephen Aziz Ki, kwa sababu tumeona ametengeneza nafasi nyingi, lakini Fiston Kalala Mayele ameshindwa kuzitumia.
Mr. Funguo.
Mimi kwangu ndo mchezaji pekee alionyesha performance nzuri katika mchezo.
Tukio la Inonga Baka Varane kwa kiungo wa Yanga, imekuwaje? Amekwenda amemchezea dangerous play. Ilipaswa kwa nini ile?
Ni aina ya mchezo, kwa sababu tunaposema dabi ni mchezo mkubwa ambao unaunganisha wachezaji wengi, ambapo mimi naweza nikasema ni mchezo tu, lakini
Msikilizaji wa 104.6, ni kualike kwenye mechi kubwa, mechi ya kibabe, mechi yenye upinzani mkubwa, Manchester United dhidi ya Liverpool. Nikukumbushe tu msimu wa mwaka jana 2021-22 Liverpool aliondoka na pointi zote 6 na akihakikishia mabao 9, huku Mohamed Salah akiondoka na hat-trick kwenye mchezo wa kwanza ambapo ilikuwa ni duru ya kwanza ile. Hii leo wanakutana tena kunako dimba la Old Trafford, Manchester United akiwa nyumbani akimwalika Liverpool. Wachezaji wakijiandaa kuingia katika dimba hili la Old Trafford. Na ninayekuletea matangazo haya ni Ramadhan Hussein ambaye ninakuletea dakika 5 za kibabe kweli kweli. Erik ten Hag akianza na David De Gea kwenye milingoti mitatu ile kunako dimba hili la Old Trafford, lakini katika safu ya ulinzi Dalot, Varane, Martinez pamoja na Malacia wakianza kunako ile safu ya ulinzi kunako Manchester United. Lakini katika eneo la kiungo tunaye kunako eneo la kiungo Eriksen ataumana dhidi ya McTominay kwenye eneo la kiungo, lakini katika eneo la ushambuliaji Elanga pamoja na Fernandes, huku Jadon Sancho wakienda kunako eneo hilo la ushambuliaji, Rashford akisimama kama false number 9, lakini wachezaji wa akiba Cristiano Ronaldo, Martial wakiwa kunako hiyo eneo la wachezaji ambao wako wakisubiria. Lakini kunako Liverpool wakianza na wachezaji kadhaa ambapo mwanzo hawakuwepo kwenye mchezo uliopita, Elliott pamoja na Henderson, Milner wakiwa katika eneo la katikati kiungo, lakini safu ya ushambuliaji Mohamed Salah, Roberto Firmino na Luis Diaz kwenye eneo la ushambuliaji, mfumo ukiwa ni 4-3-3 kuelekea hii mechi kubwa, mechi ya kibabe, mechi inayokutanisha mahasimu wawili Manchester United dhidi ya Liverpool. Wachezaji wa akiba ni Fabinho, Carvalho, huku Phil Phillips wakiwa katika eneo la wachezaji wa akiba. Erik ten Hag akienda kumsalimia Klopp, wakiwa wanaonyesha bashasha kweli kweli kwamba wakiitaka mechi hii, mechi ya ushindani, mechi ya ubabe kweli kweli, mechi yenye kuleta hisia kweli kwa mashabiki wa Manchester United dhidi ya Liverpool. Elliott akivuta socks akisubiri tu mwamuzi kuweza kupuliza kifyenga kuweza kuanzisha kandanda hii ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu kweli kweli na mashabiki wa Manchester United na Liverpool. Naam, kipenga kimekamilika, mpira unaanza sasa, kiwa wanamiliki Liverpool. Liverpool, Roberto anatoa zawadi pale kwa Scott McTominay, anaipenyeza kule kwa Bruno Fernandes. Bruno, zawadi kwa Elanga! Na gonga post pale, bado nayo Bruno. Bruno pale kweli kweli, na kweli hatari kweli kwenye lango la Liverpool. Wengi hawatamani kuona Erik ten Hag kipala kinatoa moto kweli kweli, inapenyeza kule kwake Bruno Fernandes, Martial, yeah! Goal! Jadon Sancho, dakika 15 zimekamilisha kukamilisha mechi hii. Dakika 15 zimeweza kukamilisha kumpata Manchester United goli la kwanza. Aliwachambua kama karani wa sensa na kuwahesabu pale nani ameondoka na kisimbuzi au wanakiita kile kihesabio wakikiita. Na mechi kali kweli kweli hii. Na inakuwa ni kona. Hey.
Gongana pale wachezaji wa Manchester United. Hatari kwa Manchester, kosa pale kweli kweli, inakuwa ni mpira wa kona. Naam, Manchester United dhidi ya Liverpool hii leo. Naam, anayo Masho anaipenyeza kule kwa Rashford. Rashford kwenye nafasi, Rashford! Ni ngumu kuamini, ni ngumu kuiona, ni ngumu kuitazama mshabiki wa Liverpool. Ilikuwa kubwa sana hii. Hawaamini washabiki wa Liverpool. Moja kwa moja kunako dimba la Old Trafford. Oh. Naam, mchezo umekamilika. Manchester United akiondoka na bao 2-1 dhidi ya Liverpool. Ni ngumu kuamini, ni ngumu kuiona mshabiki wa Liverpool. Na mimi nakamatisha matangazo haya, nirudishe kwao studio. Na mchezo umekamilika, Manchester United dhidi ya Liverpool. Niko na mchambuzi wangu Mohamed Said ambaye ataeleza kwa upana kiufundi zaidi mchezo huu, wapi anatazama kwa ufundi Manchester United imeweza kufaulu, ambapo watu wengi hawakuamini. Ahmed, vipi mambo yanakuwaje?
Salama salama salama.
Manchester United kama hawakuamini hivi, unautazama vipi mchezo kiufundi zaidi?
Mchezo kiufundi, kwanza credit kwa wachezaji wa Manchester United, walicheza kutoka moyoni.
Naam.
Unajua kuna ile fighting spirit walikuwa nayo, inaonekana ilianzia tokea dressing room wakati wanaingia uwanjani, waliweza kupambana kuliko wachezaji wa Liverpool, ingawa baadhi ya wachezaji wa Liverpool waliweza kuonyesha jitihada, lakini hii iliwapelekea Manchester United kupata ushindi kutokana na makosa yalikuwa yanatengenezwa na midfield ya Liverpool, ikawafanya washambuliaji wa Manchester United kupenetrate zile pass ambazo zilikuwa zinasababisha magoli.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Mwisho wa siku tunamuona Milner anaenda kumfokea
Van Dijk.
Van Dijk, kitu ambacho kilikuwa anamuona pale mwenyewe anashindwa kwenda kumfuata.
Yeah.
Tatizo ni nini unapokuta katika safu ya ulinzi na pressure inakuwa kubwa kwa wachezaji?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa physical reaction au mentality ya mchezaji.
Yeah. Kweli.
Mchezaji anahitajika awe attention, awe kwenye mchezo 24 hours.
Ndio.
Lakini Van Dijk inaonekana kama alikuwa anakabia macho, wenyewe tunasema kitaalamu, anakaba kwa macho, anashindwa kuclear. Milner alikuwa tayari ameshakubali, kulikuwa na nafasi yeye kutoka kulipunguza goli ambapo Jadon Sancho asingeweza kupata ile space ya kuangalia na kupress.
Naam. Naam, hapa ndio nakamilisha matangazo haya. Jina langu ni Ramadhan Hussein, mchambuzi wangu alikuwa Mohamed Said ambaye alikamilisha kwa upana zaidi. Kwa heri.
Na huu upande ni wa ndugu yangu Mpenja, lakini nitazungumza zaidi kwenye kile ambacho nakiona. Abdulrazak Omar, sijui uko wapi? Bwana, mimi sio mtu wa michezo, sifuatilii michezo, ila hata kama sifuatilii, hata vizuri pia nsivione. Hongera sana ndugu yangu. Mengi sana amesema atazungumza Mpenja kwa sababu ni eneo lake hilo. Unamsikiliza sana huyo. Ndio maana unajiita sauti nini? Sauti ya radi, sauti ya vibe. Hongera, hongera sana, hongera mno. Nimependa hiyo midadi yenu ambayo unaifanya kwa sababu kile kitu ambacho nakisikia kwa Mpenja nilikuwa nasikia kwako pia, na kuna vitu vingine vingi sana ambavyo atavizungumza vya technical, mimi sipo sana huko. Dennis Mbogo pia uko wapi? Dennis Mbogo. Hongera sana ndugu yangu, nimependa ambacho nakifanya. Mimi ambaye pia sifuatilii mchezo sijui, lakini kwa nafurahi na enjoy. Hongera sana mno. Ndugu yangu Ramadhani Hussein ambaye umeondoka sasa hivi, binafsi japo sifuatilii hivyo, lakini kuna kitu nilikuwa na miss yani. Yuko wapi Ramadhani Hussein? Mimi kuna kitu nilikuwa na nyima kwenye usikilizaji wangu kwako. Nilikuwa nakosa. Atazungumza kwa uzuri zaidi ndugu yangu hapa Baraka, kuna vitu gani vimemisi na vitu kama hivyo. Ila binafsi nilikuwa nakosa kitu kutoka kwako. Namuomba huyu dada Julius Kawiche, yuko wapi? Uko wapi? Nimekupenda mpaka nimekupenda tena. Hongera sana. Wakati nakusikia kwa mara ya kwanza ulinisisimua na sauti yako. Hongera sana. Una sauti, una besi fulani vya kike. Alafu hilo la kwanza, una besi fulani ya kike kwenye utangazaji tu kwa ujumla inavutia.
Kuna mdada anaitwa Veronica Frank, tuko naye EFM, unamfahamu? Ana base fulani hivi. Na hichi kitu pia nimekisikia kwa yule dada. Alafu pili, anafanya kitu ambacho naona wanawake wengi mnakimbia kwenye kutangaza mpira. Sijui shida nini. Ulifanya vizuri mpaka ukawa na uzi sasa. Hongera sana. Ni hayo tu, chukua hizo.
Wanasema kutangaza mpira ni kipaji cha kuzaliwa nacho, ni inborn talent. Unazaliwa na kipaji, lakini skills za kutangaza, ule ujuzi na maarifa ya kuifanya kazi huwa unajifunza. Huwezi ukajifunza kuwa mtangazaji, unajifunza tu ujuzi wa kufanya kazi yenyewe. Hapa mlikuwa mnaangalia kwenye video, lakini nilikuwa na assume natangaza mpira wa radio, yani radio commentary. Kuna TV commentary na radio commentary. Hivi vitu ni viwili tofauti. Kifupi ni kwamba kwenye radio wanasema you describe much as you can, kumtengenezea picha msikilizaji aweze kujua mpira unapokwenda na maeneo ya mpira uko wapi, uko sehemu gani ya uwanja. Ndio maana utamsikiliza mtangazaji wa radio anakuambia mpira unatoka kaskazini mashariki mwa uwanja, au bwana eh? Au Simba anatoa mashambulizi kutoka kusini kupeleka kaskazini mwa uwanja. But kwenye television huna sababu ya kusema hivyo, kwa sababu ukikaa kwenye TV unaona hawa wanashambulia kutoka huku wanapeleka huku. Kwenye radio tutasema Simba amevaa jezi nyekundu yenye ufito mweupe sijui na nini, sio? Kwenye TV you don't need to say hivyo kwa sababu mtu anaona, si sawa eh? Lakini bwana Abdul Razak Omar, wow, just wow. Hongera sana, una talent na una passion, kwa sababu kuna talent na passion ya kufanya kazi unaifanya. Umefanya vizuri sana na nafikiri una muda mrefu wa kujifunza na kutafuta skills za kufanya hiyo kazi. Shida niliyoona kwako ndogo, na sio kwako tu, karibia watangazaji wote ambao wamepita hapa, Jilens huyu hapa, Dennis Mbongo na Ramadhani Hussein, mnakosa balance ya sauti na mwili. Ukiwa mtangazaji usipendelee sana kuomba kiti studio ukakaa kama unatangaza taarifa ya habari, kwa sababu sauti ya kutangaza mpira haitoki kwenye koo. Mfano mtu wa mwisho huyu Ramadhani Hussein, kuna goli hapa amefunga Marcus Rashford, akasema Rashford. Umesikia eh? Rashford. Hii sauti imetoka hapa, Marcus Rashford. Umeona inatoka, si unanielewa? Yuko wapi yule bwana Hussein? Kwa hiyo huwezi ukasema kwenda kule Bruno Fernandes akaenda kule Rashford. Bruno Fernandes aweka pembeni ndani kule Marcus Rashford. Yaani you need that one. Sio unanielewa eh? Kwa hiyo ukiwa umekaa hivi lazima utahitaji balance ya, lazima usimame kidogo utafute balance ya mwili wako na sauti. Sio mnasikia? Lakini huyu nani? Dennis Mbongo. Bwana wewe kuna kosa moja la hatari sana umefanya. La hatari mno. Wakati Henock Inonga anacheza foul kwenda kwa Showboy, ulitumia neno oh shit. Unakumbuka eh? Unajua kwa nini umefanya vile? Ile picha ilikuchukua kwa overreact, ukapata overfeeling. Ni ugonjwa mbaya sana kwa mtangazaji. Kuna mtangazaji mmoja wa TBC zamani ya RTB aliwahi kutukana hewani, ilikuwa Nairobi nafikiri. Alitukana neno baya kweli kweli kwa sababu alihisi, unajua Utanzania ule pale. Kwa yani usije ukafanya kitu kama hicho kwenye matangazo yako. Sawa bwana eh? Lakini tafsiri, jina la mtu haina tafsiri, unajua eh? Dickson Job hawezi kuwa Dickson Kazi. Kwa hiyo si tafsiri jina kwenda kwenye Kiswahili. Yule ni Dickson Job vile vile. Lakini pia wewe bwana, wakati Mayele amefunga goli la pili sauti likata. Ulitoka kwenye move, kwa sababu ulitoka kwenye high moment, umetoka umetangaza kutoka, yani umeflow kutoka kwenye high moment mpaka unafika, yani umetoka na high moment umemaliza na high moment. Hiyo ni failure kwa mtangazaji. Uwanja una zone. Kuna defensive zone, midfield zone na final third. Kwa hiyo unapo create shambulizi lako ni lazima uwe unadondoka na sauti kutoka katikati mpaka wanajenga shambulizi. Huwezi ukasema nakwenda kule Salum Abubakar Salum anaweka pembeni kwake Jezi Morocco, Morocco anaweka pembeni kule kwake Mayele.
Umenielewa eh? Uwezo kamaliza, lazima utakata hewani ndio ile ukasingizia. Mimi nilikuelewa. Ulikuwa unatafuta namna ya kutoka kwenye fedhea, tayari ulikuwa ushafeli pale. Unabisha? Alikuwa ameshafeli kabisa pale, ndio maana kai Mayele, Mayele, no. Kwa hiyo ni lazima utengeneze move kuanzia katikati. Kwa mfano, ukiwa unatengeneza goli la Mayele, labda umeanzia katikati. Khalid Aucho, labda Dr. Khalid Aucho anatambaliza kwake Faisal Salum, Salum Abubakar, sasa Jezi Moloko anaingia ndani kule, Jezi Moloko cross ndani kule, Fiston Kalala Mayele. Ala tumekosa mtangazaji mwanamke wa daraja kubwa kwa muda mrefu. Nafikiri unajua toka amefariki Halima Mchuka.
Yeah.
Kwa wale ambao walimsikiliza, labda wengine mnaweza kaa ni vijana, alikuwa ni mwanadada hodari sana. Wanawake wamekuwa wakikimbia kutangaza mpira kwa sababu wanaona kama vile ni kazi ngumu, haiwezekani.
Kama unaogopesha hivi.
Lakini nowadays kuna redio ukisikiliza, wapo wanajitokeza, wengine wakifika katikati wakikatishwa tamaa, kwa sababu maneno ni mengi. Unaweza ukatangaza ukaanza hata ukaambia hamna mtangazaji, wakakutuma ujumbe ovyo ovyo, ukaona kazi haiwezekani. Lakini power punch yako, sauti yako ina mamlaka. Shida ambayo unataka ukaifanyie kazi yuko wapi na nikawiche? Unatangaza kama unahubiri. Unajua wahubiri wale wa kanisani, msikilizaji unanipata kutoka jioni ya leo, la la la, si
Jioni ya leo
Mbengo zitafongoka.
umeelewa eh? Kwenda kule sijui nini mpole nini.
Mbengo zitafongoka.
No, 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 no. Just relax. Mpira una movement zake, sio? Kwa hiyo tafuta rhythm kuanzia katikati kutengeneza mashambulizi mpaka kufika mwisho. But umefanya vizuri, nimefurahi, endeleza kipaji chako. Yako mengi ya kuzungumza lakini muda haupo. Wote mmefanya vizuri na wapongeza sana. Karibuni na sisi tustafu baadaye.
Sitaongea sana, Mpenja ameongea mengi kwa sababu yeye huku ni ehe. Naona mmejibu wenyewe, sawa. Ameongea mengi kitaalamu kabisa, na mimi nitapita kwenye vichache kwa sababu hata mimi ni mwanafunzi wa matangazo ya mpira kwa sasa, nafanya mazoezi kwa ajili ya kutangaza. Kwa hiyo kuna siku huenda ukanisikia hewani. Yeah. Abdulrazaki Omari, hongera sana. Umefanya vizuri kiukweli, umefanya vizuri sana, ingawa kidogo matumizi ya vifaa bado yanaonekana ni changamoto, lakini umefanya vizuri. Punching ilikuwa hivi, ulikuwa unaweza kupanda na kushuka, unatutajia mchezaji kwamba ukisikia kwamba mpira umetua kwa Salome basi uko kwa Salome kweli, ukisikia mpira uko kwa Mpenja upo kwa Mpenja. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri kabisa kwa upande wako, sitaki kuongea sana kwenye hilo. Nilitarajia kuona kwa wote ambao mmekuja, kwa sababu mlikuwa mkifanya matangazo ya redio pamoja na kwamba nyinyi mlikuwa mkitizama kwenye TV, lakini ni msikilizaji ambaye alikuwa akisikiliza na sio mtu wa kwenye TV. Kwa hiyo nilitarajia kwamba baada ya goli kufungwa kwa watu wote hawa ambao mliwaita ni wachambuzi wa mpira wangetuelezea labda goli ama ni faul imetokea pale, tungeona kwa kuambiwa. Lakini tulikuwa tunaona kwamba mnamaliza kutangaza kabisa ndo mnarudi studio kwa ajili ya kwenda kupata. Lakini kama ni redio ile movement ilishaisha na nini, mtu alishasahau kabisa. Kwa hiyo ni vyema kama ni redio basi awepo pale achambue kile ambacho kimetokea pale kwa wakati ule. Julens, hongera. Hongera sana. Lakini mimi pia ni mwanafunzi wa matangazo ya mpira kama ambavyo nimesema, unatumia neno pale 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 nyingi. Anapiga pale, anamtafuta pale, ana nini pale. Kwa hiyo tueleze mpira umeenda kwa nani? Ni redio. Watu wanataka kujua kwamba sasa hivi mpira uko wapi, uko na nani. Sawa eh? Ongeza pia maneno ya kusherehesha, come on, come on, come on. Ongeza maneno ya kusherehesha kwenye mpira. Na kuna mahali ambapo tuliona mpira ulipigwa halafu ukasema Manula, yani kama sijajua ni nini, lakini ilitakiwa ueleze kama ni goal kick, kwamba mpira umetoka, ni goal kick, ni foul, ni nini, lakini mpira ulitoka na ukiwa ni goal kick, basi ungesema ni goal kick na Manula anakwenda kuchukua labda kwa ajili ya kuanza pale, lakini hukutueleza hivyo, ulisema tu Manula kaiona hivyo. Tukiachana na wewe ndugu yangu, kuna Dennis Mbongo mwenzangu amezungumza na tulikuwa tuna discuss hapa, chagua maneno ya kuzungumza na watu.
Maneno makali ama ukiwa na midadi sana unaweza ukajikuta unaongea kitu ambacho hakistahili. Unasikilizwa na watu wengi sana kwenye redio. Usifikiri unaongea mwenyewe kwa kuwa uko peke yako pale. Millions of people.
DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.